Zaidi ya wakazi 3,000 wa kijiji cha Mwashinongela, kata ya Sekobugoro, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga, wapo hatarini kukosa huduma ya maji kutokana na chanzo cha maji katika mto Mumbu wanachokitegemea kupata huduma hiyo kuharibiwa na shughuli za kuchimba mchanga zinazofanywa na mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa reli ya mwendokasi katika kituo cha Seke, huku akiazimia kuzuia uchimbaji wa mchanga kuendelea. Wakizungumza na Kurasa, wameeleza changamoto ya kukosa huduma ya maji ni kutokana na chanzo kikuu wanachokitegemea kuanza kuharibiwa na shughuli za ujenzi wa reli ya mwendokasi, ambapo wamekuwa wakichota mchanga ndani ya mto Mumbu ambao ndio tegemeo la wananchi hao.
Tumepatwa na shida nyingine ya kufata maji wa umbali mrefu na kwa kutumia gharama kama kununua maji. Ukihitaji maji ya kununua, kama dumu moja linauzwa shilingi 1000 na kuendelea.
Mto wetu unachotwa mchanga na Wachina. Tunasumbuana sisi, tuna maji ya shida. Ndio maana tumeandamana wanakijiji kuja kuangalia hili tukio la kuchotwa mchanga. Tunasumbuka na hali ya maji.
Sasa hoja yao ni kwamba wao hawazuii mchanga, isipokuwa ombi lao sasa kwa mkurugenzi mtendaji na serikali kwa ujumla ni kwamba waweze kupatiwa chanzo mbadala cha maji kama vile kuchimbiwa kisima au kuchimbua bwawa dogo ambalo litawawezesha walau kutumia maji wao na mifugo yao.